Aidha, amesisitiza kwamba wizara inashauriana na watafiti wengine duniani. Visa vingine 379 vimethibitishwa katika muda wa saa 24. Na mtazamaji, tutakuletea taarifa hiyo kwa kina katika taarifa zetu zitakazofuatia au baadaye katika taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Muungano wa wamiliki wa mijengo jijini Nairobi unasema hatua ya mkurugenzi wa huduma za jiji la Nairobi Mohamed Badi kuamuru mijengo yote kupakwa rangi kwenye muda wa chini ya siku 60 ni hujuma kiuchumi. Kwa mujibu wa wamiliki hao, hali ngumu ya kiuchumi msimu wa korona imevuruga mapato kama kodi za nyumba na gharama kama za kupaka nyumba zote rangi ni hujuma kwao.
And we've written to him to consider withdrawing the direction or directive that every property owner must paint. And we are saying as property owners, we are not able to paint at this particular time. And unless he changes this in the next few days, you'll definitely take him to court. I know that it is not possible to repaint the whole city within 60 days. It's not possible. We don't have money, and people will either wait to be prosecuted or Major General Badi be stopped from ordering the same.
Na chama cha madaktari KMPDU kimetoa makataa ya siku 21 kwa serikali ya kaunti ya Nakuru, la sivyo watagoma. Chama hicho kinataka kaunti kuhakikisha kwamba suala la malipo ya madaktari linashughulikiwa ipaswavyo kulingana na katiba ama kulingana na mkataba. Aidha, madaktari katika kaunti ya Nakuru wanapigania suala la kupandishwa vyeo pamoja na madaktari kutoajiriwa kwa kandarasi, kwani hawawezi kunufaika na mambo kama vile bima ya afya.
Swala kuu ya kaunti ambayo tunafanya tupatane kaunti siku 21 ya kwenda mgomo ni kuhusu CBA. Kuna vipenge muhimu sana katika CBA ambao hadi wakati wa sasa Nakuru County hawaja implement. Kitu cha kwanza muhimu sana ni kitu ya ile mambo ya promotions. Tuko na madaktari kadhaa hapa Nakuru County ambao ni specialist na pia wengine ambao wamestagnate sana katika hizi job group zingine ambao hawajakuwa promoted kwa miaka 10, wengine miaka 12. Haya, tulivyopata CBA tulikubaliana na county government kuwa haya yatakuwa implemented. Tumengojea na tumengojea hadi wa sasa ambao haijafanyika, na tumekuwa na mkutano ambao zinazidi 13 kuhusu haya mambo. Kitu cha pili ambayo inafanya tukue na tupatane hii notice ni mambo ya kuwa na madaktari katika hali ile ya contract. Tumekupata kuwa madaktari walipo katika contract hawana uwezo wa ku benefit katika cover, hawana uwezo wa kupata loan, hawana uwezo wa kuplan na pia hawana uwezo wa kupata vitu zikuwa katika scheme of service, kwa kupata promotions na pia kwenda shule. Sa kitu ya nne ambayo tulizungumzia pia ilikuwa victimization. Sasa Jumatatu hii wiki tulikuwa na mkutano na county government na governor pamoja na wenye Department of Health, tukaangalia haya mambo ambayo tukakubaliana kuwa story ya promotions watafanya ifaavyo katika human resource guideline na pia katika scheme of services, na wadaktari wote watapata barua kuhusu haya promotions by next week Wednesday. Na pia hatukukubaliana katika kuhusu contract employment na pia hizo issue za shortage ambao walisema wata employ muda inavyoenda. Kitu muhimu sana ni kuwa ni the consultative meeting tulikuwa nayo ni ya kutupatia furaha na tunaamini kuwa vitu zitafanyika, lakini ningeombelea kuwa governor asisitize kuwa asukume Department of Health na hakikishe kuwa madaktari wamepromotiwa inavyotakikana.
Na wasichana 38 wameokolewa dhidi ya ukeketaji na kuozwa mapema katika kaunti za Samburu na Marsabit. Juhudi hizo zimefanikishwa kupitia mradi ambao unajulikana kama Kote Injena ambao unaendeshwa na shirika la Amref na madhumuni yake ni kukomesha ukeketaji. Kwa mujibu wa msimamizi wa mradi huo katika kaunti ya Samburu, Biola Ruto, ushirikiano wa maafisa wa utawala, machifu na viongozi katika jamii ulisaidia pakubwa kuokolewa kwa wasichana hao.
Iya.
So far, we've rescued 38 girls from FGM and child marriages, and we appreciate the partnership that we have with the champions who are our eyes, ears in the community and are able to facilitate the process, the local administration, the chiefs, and the area advisory councils for the work that we've done together. We engage clans and clan leaders by creating awareness through intergenerational dialogues and by strengthening positive youth development so that we achieve attitudinal and norm change for abandonment of FGM, child marriages, and redefining the value of the girl.
Na kuna wasichana wengi tumerescue na tunashukuru sana Kuota Injena ilitufunza na ikatupatia mawaidha mazuri na ikatufunza namna ama mila ya jamii yetu yenye siko mbaya ambao ni hiyo ya ukeketaji.
Serikali ya kaunti ya Kiambu imeshirikiana na shirika moja la lishe bora ili kutoa hamasisho kuhusu manufaa ya kunyonyesha mtoto. Kulingana na waziri wa afya katika kaunti ya Kiambu, Daktari Joseph Murega, kuna sera zitakazobuniwa zinazolenga kuwasaidia kina mama kuwanyonyesha watoto wao katika kaunti ya Kiambu.
Kwa sababu sasa mtoto hatashiba maziwa. Asante sana. Kwa hivyo ile inatoka baadaye, hata ukiangalia.
Maziwa ndio inazuia mtoto kugonjeka, mtoto ana grow, anakuwa strong. Kwa saa hii tumesoma mingi kuhusu kunyonyesha mtoto. Huwezi kuwa ati hauna shape juu unanyonyesha mtoto, shape itakuwa ile ile. Kwa hivyo mimi naweza ambia wasichana na wamama wawe na courage ya kunyonyesha mtoto.
In the county, we are in support of breastfeeding in terms of our policies. It is a policy that we should promote breastfeeding, and we are in the process of ensuring that in most of the public areas and facilities, we have breastfeeding corners. It is not an embarrassment to breastfeed in public, but because of hygiene, it's always good to ensure that they're in a secured area and quite infection free area. So it is our policy in the county, and together with the partners at Nutrition International, to support breastfeeding.
Na hatua ya wanafunzi kusalia nyumbani kutokana na janga la korona imefanya baadhi yao kujiingiza kwenye mienendo isiyoridhisha. Wazazi nao wamejipata na kibarua kigumu cha kufuatilia mienendo ya wanao. Lakini mzazi mmoja katika wadi ya Manga, kaunti ya Nyamira, anawapa wanawe wawili kazi ya kutengeneza matofali ili kuhakikisha wanajishughulisha na kazi ya maana na ambayo itafanya wasipate fursa ya kuwa na mawazo potovu. John Osoro ana biashara ya kutengeneza matofali na amekuwa akiifanya na wanawe wawili wa kiume tangu shule zilipofungwa kutokana na korona.
At least itatusaidia tu tukiwa nyumbani, itakufanya ukae busy, utoki nyumbani, utakuwa unabaki nyumbani within nyumbani. Hiyo mambo ya kuzunguka zunguka itakuwa imereduce vitu zingine, hautakuwa involved kwa vitu mbaya mbaya. In the end of the time unapata at least uko pahali pengine haukai counted among wale, kuna watu haukai counted outside kwa wale watu wabaya, lakini unahesabiwa kuwa at least umefanya kitu fulani kutoka kwa hiyo mafundisho yenye unapata.
Mimi nilikuwa ni join mwaka Technical University of Kenya kwa mechanical engineering, but juu ya corona ilibidi nisijoin. Saa ilibidi tukuje nyumbani tusaidie mzazi wa kama hapa hii kazi alikuwa fanya ya matofali, ilikuwa tumsaidie instead sasa atafute watu awalipe hiyo pesa anatumia kufanya kitu ingine.
Mostly wazazi wengi hatukuwa tunajua tabia ya watoto wetu, but this is the time tumejua watoto wetu, tumejua tabia ya watoto wetu. So ndio unaona kama mimi nimeengage na vijana wangu tusaidiane, Kama saa hivi nilikuwa nimewambia mtu mmoja tunalipa 400, saa hii nimesave. Saa hivi tuko watatu na mimi ni wanne, tumesave 2000. Na hiyo 2000 unaona nikijumuisha hapo, si nitawanunulia, hata nitawanunulia nguo kila mtu.
Nimesikia hapa mwelekezi wangu anacheka na vilevile wapiga picha. Mtazamaji, pengine huu mzazi anafaa wape kidogo pia waweze kujinunulia vitu vingine kando na nguo, na pengine kuweka pocket money kidogo watakaporudi chuoni wawe na kitu mfukoni. Lakini ni juhudi nzuri za kuhakikisha kwamba watoto wanasalia nyumbani na kutojihusisha na vitendo vya kihalifu. Tukiendelea, mwanamume mmoja ambaye amekubali kosa la kukata miti kwenye msitu wa Ngong baada ya kupatikana akichoma mkaa amepewa adhabu ya kupanda miche kwenye msitu huo kwa serikali ama msitu wa serikali kwa muda wa miezi mitatu. Stephen Songoro alipewa adhabu hiyo na hakimu mkuu wa mahakama ya Kibra Abdul Lorot. Uchomaji wa mkaa katika msitu wa serikali ni kinyume cha sheria na uhifadhi wa misitu ya mwaka 2016.
Sikujua ile eneo ni mpaka la msitu ya penye mimi naishi, na kuchoma kwangu kwa makaa ilikuwa yangu ya kujisaidia, haikuwa ya kufanya biashara ambayo ilikuwa.
Na wakulima kutoka eneo la Tigoni waliandaa siku ya ukulima ili kuboresha na kuimarisha uhusiano baina yao. Mpango huu ulifanikishwa na viongozi wa jamii katika eneo hilo na unakusudia kuwainua wakulima ambao wameathirika kiuchumi na janga la korona. Zipora Njoki, mmoja wa viongozi wao, amedokeza kwamba watakuwa wanaandaa hafla kama hizo mara kwa mara, mipango yao ikiwa ni kujisajili kwenye shirika hilo ili waweze kuwekeza na kuboresha maisha yao.
Started with a tip with having tea in the evening, and then we decided we'll have a market. Instead of having the middleman, we're encouraging each other to buy from each other. Some people don't even know what the neighbor has, but from this market, people have discovered what we all have.
Most of it is organic. They are greenhouse produced, and quite a lot of it is also not organic. So what we are aiming to do is actually use more of a compost and cow manure to fertilize the soil, and that has been showing so much tremendous improvement in our plant production.
I bought honey, I bought maize, I bought the spinach, skuma, other vegetables like bok choy, the Chinese vegetables, I like them.
Seneta wa kaunti ya Samburu Steve Lelegwe amesema hatabadilisha msimamo wake kuhusiana na mfumo wa mgao wa fedha kwa kaunti ambao ulileta utata katika bunge la Senate. Lelegwe anasema msimamo wake utasaidia kaunti yake kuona kwamba haitapoteza fedha kwa njia zozote.
Allegations ambayo niliwekewa ni kwamba mimi ndio nafanya Wasamburu wapigane, mimi ndio nafanya wakaasi Wasamburu wapigane, Turkana wapige Samburu, Samburu wapige Turkana, Turkana wapige Pokot, Turkana wapige Borana, na ndio walieka kwamba mimi ndio nafanya hawa wafanye hivyo. Mimi pia nikakataa haya yote, lakini jana hatukuweza kumaliza. Leo asubuhi tumeweza kumaliza, nimerecord statement yangu na nimesema haya yote ambayo wanasema mimi sijui. Hawajasema watanipeleka mahakamani na nimeachiliwa, nimeambiwa nimemaliza kuandika statement. Wakinihitaji wataniita tena. So bado naongoja kama watanipeleka kotini. Pia mimi niko tayari nipelekwe kotini kwa ile mambo ambayo wanasema, kwa sababu najua yote ni uongo.
Na tukiachana hayo, wakazi wa Garithe, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, wameandamana hii leo kupinga kunyakuliwa kwa ardhi yao na bwenyenye mmoja ambaye ameanzisha kampuni ya kuzalisha chumvi. Wakazi hao wamesema kwamba ardhi hiyo ambayo ina takriban 2,000 imenyakuliwa na tayari mradi wa kuzalisha chumvi umeanzishwa. Wakazi hao wamesema kwamba mimea yao, nyumba pamoja na visima vyao vya maji safi vimeharibiwa.
Kuna hawa wawekezaji ambao waliingia hapa wiki mbili zilizopita, ikiwa wiki hii ambayo tuko nayo ni wiki ya tatu. Walipokuwa wakiendelea, jamii iliweza kuulizia kama waliingia hapa kwa njia ya namna gani, lakini wao wenyewe waliweza kujielezea ya kwamba waliingia hapa kwa sababu kila ofisi husika waliweza kupata vibali, ndio posa wameingia hapa waendeleze mradi wao. Hata hivyo, watu wa Malindi Rights Forum waliweza kuja hapa na kuweza kuwahoji, lakini wakaambiwa ya kwamba kama itawezekana mradi wa usimamishe kwanza, waende katika ofisi ya Malindi Rights Forum na ofisi nyingine husika, ili miradi huo unaweza kuendelea na jamii ikiwa inajua.
Niliposikia habari nikasema, hii habari hii ni mbaya, kwa sababu watatufanya sisi tukose pahali pa kukaa, kwa sababu ya ile mimea yetu ikishaingia tu maji ya chumvi itakufa, na sisi tutakaa wapi na watoto wetu tukaweka wapi? Na itakuwa vibaya sisi tuende pahali ambapo hakuna mahali papo tunaweza kuishi.
Kundi moja la vijana kutoka eneo la Kigumo, Kirinyaga ya Kati wameanzisha mradi wa kuboresha vuno lao la mhogo kwa kutumia kawi ya jua kama njia moja ya kuzuia hasara baada ya kuvuna mihogo yao. Kundi hilo lina wanachama 60 ambao wanatengeneza unga wa mhogo. Aidha, pia wanatengeneza unga kutoka kwa mmea kama vile malenge na ndizi. Kiongozi wa kundi hilo Kennedy Macharia amesema kwamba walipata wazo hilo baada ya kushuhudia jinsi wakulima wanavyokadiria hasara kila msimu kutokana na ukosefu wa soko la mazao yao.
Unaona sasa tunaweza kupima, that is.
Solar dryers is an idea that we generated after we saw how food was dried out in direct sunlight without even hygiene. The thing that triggered us mostly is because anything that have to be consumed by human being, it have to be handled with a very great care. That is where we raised this idea of having drying center, a place where food can be enclosed, first of all for hygiene and cleanliness for human consumption.
Okay, now the importance of converting this or adding the value from cassava to cassava flour is that it increases the usefulness, because once cassava is raw, it can only be eaten as cassava and nothing else. So there is somebody maybe can get bored because of eating cassava, cassava, cassava. But once this cassava is converted into flour, it increases usefulness because it can be used to bake breads, it can bake cakes, it can bake andazi, it can also be used to cook ugali, it can cook porridge.
Na vijana katika kaunti ya Kitui wamefanya maandamano wakilalamikia hatua ya bunge la Kitui ama bunge la kaunti hiyo kunyima kiwanda cha Kikotech fedha za kuendeleza shughuli zake. Vijana hao wanasema kwamba fedha hizo zilifaa kuwekezwa ama kuelekezwa kwa Kikotech na zinawafaidi vijana wengi tu ambao walipata ajira. Wengi wa vijana waliofanya maandamano ni vijana ambao wanafanya kazi katika kampuni hiyo.
Swali yangu inaenda kwa ma MCAs wenye hawataki ati ma youths wakifanya kazi. Nitake kujua tu nia yao ni nini, ni tukae tu bila kazi wakuwa wanatupea ile mia mia wanatupeanga tunawapigia kura, ama ni tufanye nini? Juu sasa Hata mama kuna makazi zingine alikuwa azishe huko Mwingi na Mutomo hata Kanyonyo, lakini hizo zote zimebanwa.
Kuna kampuni nyingine iko Kanyonyo imeanzishwa already, kuna mashine na inategemea wanayouth hao kwa nyuma yetu waende wakafanye kazi huko. Mkikosa kupitisha budget, hawa watoto wataenda wapi? Kikotech wanalia. Kuna kampuni nyingine mama alikuwa anataka kuanzisha Mutomo, kuna ingine ilikuwa Mwingi, kuna ingine iko Kirasha huko, na yote mnapinga. Mnataka vijana tuibe ama mnataka kufanya nini?
Sisi twaomba mung'ang'ane, msing'ang'ane, mpigane, msipigane, lakini nia yetu twaomba mpitishe hiyo budget ili Kikotech ya Mutomo iendelee na ya Mwingi iendelee, ili tupate nafasi za kufanya, ili tuendeleze maisha yetu.
Na tuelekee katika kaunti ya Busia kutoka Kitui. Vijana katika kaunti ya Busia wametakiwa kujitokeza na kuhusika katika maamuzi muhimu ya serikali ya kaunti. Katika mafunzo ya vijana katika kaunti hiyo, wakufunzi wamesema kwamba vijana katika kaunti hiyo wamekuwa hawahusishwi ama hawahusiki katika maamuzi muhimu ya uongozi.
Nakuta kwamba vitu mingi sana zinafanyika katika kaunti ambavyo vijana hawezi kujua, lakini ikiwa watakuwa na ile taarifa ya kwamba mimi nina jukumu kikatiba kuweza kushiriki katika hii mikutano, wataweza kusaidia serikali za kaunti kufanya kazi zao vizuri na maendeleo yaweze kuwafikia wananchi pale mashinani. Angalia kwamba vijana wajihusishi katika masuala ya uongozi, katika uchaguzi, katika usimamizi wa serikali za kaunti, tukaona ya kwamba ni vizuri tuwahamasishe ili kwamba waweze kusaidia jamii zao kufanya mabadiliko na maendeleo katika maeneo yao. Kwa hivyo ni kwa sababu wao ni wengi, na jambo la pili ni kwa sababu pia huwa hawahusishwi na serikali za kaunti katika maamuzi, decision making, na pia wahusishwi katika kuplan zile projects ambazo zinafanywa na serikali.
Kila sehemu ya wananchi wanakuwa involved, especially kama vijana, na vile vile pia inatupatia skill katika hii training, kwa sababu wengi wa vijana wamekuwa digital. So hii skills pia tunapokea hapa inatusaidia how to engage the youths in a digital way, kando na hapo awali.
Na wao ndio hasa ndio watu ambao sasa wana jukumu ya kuendeleza mambo katika mashinani, katika mambo ya kufanya decision making na pia kuendeleza kazi kwa ujumla. Na tunahitaji tuwajumuishe pamoja ili miradi hizi tunazofanya isifanyike kana kwamba wao hawako katika mstari wa mbele.
Na mtazamaji, turejelee taarifa ya awali ambayo tumeipa kipaumbele niliyokuahidi inayohusu virusi vya COVID-19. Na makali ya virusi vya korona nchini yanaonekana kuendelea kusababisha maafa. Hii ni baada ya watu wengine 19 kufariki kutokana na virusi hivyo kwa siku moja. Kulingana na katibu mratibu katika Wizara ya Afya Dr. Mercy Mwangangi, virusi vya korona vinaendelea kuongezeka nchini na wizara itawekeza zaidi katika utafiti. Aidha, amesisitiza kwamba wizara inashauriana na watafiti wengine duniani. Visa vingine 379 vimethibitishwa katika muda wa saa 24.
We have recorded 379 new cases, raising the country's total to 31,015 cases. And this was drawn from a sample of 3,867 people within the last 24 hours. Of our positive cases, 372 were Kenyans, whereas 7 are foreigners. And in terms of gender, 223 are male, whereas 156 are female. The youngest is a 1-year-old baby, while the oldest is 87. In terms of distribution by county, Nairobi leads with 219. Kiambu has since taken the second position at 40, Uasin Gishu 28, Kajiado 14, Machakos 13, Kisumu 10, Mombasa and Kericho having 7, with Kericho 6, Bomet, Baringo having 5, Nandi, Nyeri having 4, Isiolo 3, Narok 3, Busia 2, Garissa 2, Homa Bay and Kilifi also having 2 cases, 1 in Kirinyaga, Kisii, Laikipia, Makueni, Nyamira, Taita Taveta, and Trans Nzoia all have 1 case. We have provided the disaggregation in terms of county, and we'll provide that to you to be able to see what it looks like at the sub-county level. In terms of our recoveries, today we have 244 patients that have recovered from the disease, bringing the total number of recoveries to 17,612. And from the discharge, 76 were from various facilities, Whereas 168 were from the home-based care program. And we continue to thank our healthcare workers for this great achievement. Unfortunately, today, we've lost 19 patients to COVID-19. One of these patients was a death that happened in the household, in the community. And today, as we've continuously said, 18 of our patients all have comorbid states, with the two leading states being diabetes and hypertension.
Na bila shaka mtazamaji, ni hali ambayo inatisha kidogo.